Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kusini mwa Tanzania wakikuuliza inaitwaje, waambie inaitwa Thamani. Wakikuuliza inaanza saa ngapi, waambie inaanza saa 3. Najua watakuuliza tena inaisha saa ngapi, waambie wapunguze kudeka. Of course wakorofi na wajua watakwambia communicate, waambie Longe Kardinali. Niko Makambako. Kilichonileta ni Thamani. Thamani inapita kona nyingi, inapita sehemu nyingi. Sababu huwa ni moja tu, huwa sitaki nikuletee hichi ninachokuletea ili roho ikuume, ili roho usikitike, au ili ukate tamaa. Hapana, target yangu huwa nataka ujifunze. Kuna watu wanapita kwenye maisha ambayo unaweza ukahisi ni hadithi, unaweza ukahisi ni simulizi, unaweza ukahisi ni story, unaweza ukahisi movie, lakini ni kweli kabisa. Ukishasikiliza, ukishajifunza, mimi sina habari nyingine yoyote nawe. Mimi nataka tu ujue kwamba kwenye haya maisha kuna watu wanaishi hivi na hivi, alafu naondoka zangu. Makambako, Njombe, Tanzania. Mbele yako bana anaitwa Justin Lihawa.
Naam.
E bwana Kamwene, mapigo shwari, unakiweza kweli?
Kamwene kaka. Ale ale. Shwari kabisa. Ah, kiasi.
Unakiweza kweli?
Ndio.
Anaitwa, jina lako nani bro?
Naitwa Justin Daniel Lihawa.
Justin Daniel Lihawa.
Naam.
Justin ni mwenyeji wa Makambako, amezaliwa Makambako.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Justin Daniel Lihawa, mwenyeji wa Makambako. Of course unamjua Steve Lihawa wa Ebony FM, wavuta pumzi eh?
Ndio na ndio namjua.
Kuna undugu hapa kidogo. Steve wa Ibon ni mkoje?
Ni mtoto wa kaka yangu.
Kabisa, mtoto wa bro.
Ndio. Ndio.
Wakina Steve asili yao ni Njombe, na wewe asili yako ni Njombe, Lupembe, na wewe pia.
Lupembe, Lupembe ndio. Ndio. Ndio.
Kushoto kwangu ni shemeji yangu anaitwa
Ndio. Anaitwa Mariam Swale Kandulu.
Mariam Swale. Habari mama?
Nzuri.
Kwema, mambo yanakwenda?
Kwema baba, mambo yanakwenda.
Pole na shughuli za duniani.
Asante baba.
Huu ni mwaka wa ngapi huyu baba hatembei?
Ni mwaka wa 2000 toka ameanza kuumia 2013, ndiyo ni miaka 8 namuuguza mimi peke yangu, sina hata msaada, peke yangu na Mungu wangu.
2013. Kwa hiyo tuna miaka 8 unamuuguza kila siku asubuhi mpaka jioni, uko peke yako. Utanisimulia vizuri dogo.
Amina.
Naam.
Mambo wewe, nimeambiwa ulituma unifuate barabarani afu ukasema Edo unamjua.
Poa.
Umewahi kuniona wapi?
Ah, nilikuwa nakuona tu kipindi fulani unakuja kwenye mtikisiko.
Kwenye mtikisiko miaka ile.
Ndio.
Unaitwa nani?
Miaka ile. Naitwa Regan Justin Lihawa.
Lega Justin Lihawa.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa Justin wangapi?
Ndio. Ah, mimi ndo wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Justin una watoto wangapi?
Ndio hiyo hiyo moja.
Ndio huyu mmoja.
Ndio.
Kwa wewe ndio mwenyewe.
Ndio.
Hii ndio roho yako hii.
Eh.
Sasa baba hana mguu mmoja, unapambanaje mwanangu?
Ndio hapo sasa.
Tutapambana kweli eh?
Tutapambana tu kweli. Ndio.
Unasoma?
Ah, hapana.
Usome. Kwa hiyo ilibidi na shule tufanyeje?
Ndio.
Tulifeli.
Hapana, shule nilifaulu ila nilikosa kumsomesha.
Mambo ya kupeleka shule tutalizungumzia hilo dogo.
Eh, sawa.
Unaitwa nani umesema?
Regan.
Regan. Miaka mingapi?
Na miaka saizi 20.
20.
Ndio.
Anaitwa Regan bana, huyu ndio first born wa Justin la. Of course Regan bana amenipa story ya kunisikitisha tena, hajaenda shule. Na kilichosababisha asiende shule inawezekana ni challenge ambazo Justin alizipata. Pembeni kabisa ni mke wa Justin, umemsikia jinsi ambavyo amesema yuko yeye kama yeye, yani always anahangaika kumhudumia Justin akiwa peke yake. Na inaweza isiyo story Justin kuwa hana mguu, sio story. Nataka uone mapitio huyu mama aliyopitia. Nataka usikie mapitio Justin aliyoyapitia. Nataka usikie mapitio ambayo Regan ameyapitia. Hawa familia ya watu watatu kuna mapitio wamepita sana. Ukiyasikiliza vizuri inaweza kuwa somo. Justin, kwa ufupi, kwa utulivu kabisa, Justin amezaliwa wapi, mwaka gani, ni mtoto wa mama nani, mtoto wa mzee nani?
Naam. Naam.
Tunaanzia hapo. Karibu.
Naitwa Justin Daniel Lihawa, ni mzaliwa wa Makambako, mtaa wa Jogoo. Awali nilizaliwa katika mtaa unaoitwa Ubena, na niko katika familia ya mama yetu, tulikuwa watoto watano. Mimi ni mtoto wa tatu katika wale watano. Nyuma yangu kulikuwa na dada zangu wawili, na katika familia yetu watoto watano, wa kwanza wetu walifariki na wa mwisho wetu walifariki. Kwa hiyo tumebaki wa kiume wawili na wa kike mmoja, watatu kwa mama yetu, na iko hivyo.
Mlizaliwa watano.
Naam.
Kwa sasa mmebaki watatu.
Watatu.
Wawili wako wapi?
Mmoja yuko Dar es Salaam wa kiume, wa kike yuko Arusha.
Okay. Yuko Arusha.
Naam.
Wazazi wetu
Wazazi wetu walifariki muda mrefu sana.
muda mrefu,
Mama amefariki mwaka 89, mimi nikiwa darasa la pili.
89. La pili, baba
Ndio. Baba amefariki mwaka 2005.
2005.
Naam.
Justin amesoma primary wapi?
Uhuru hapa Makambako.
Uhuru hapa Makambako.
Naam.
Nataka historia ya Justin baada ya darasa la saba.
Naam. Baada ya naam.
Tulipiga la kwanza, la pili mpaka la saba.
Naam.
Tulifanikiwa kwenda form 1?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Nataka historia ya Justin baada ya kumaliza darasa la saba. Umesema ulisoma Uhuru.
Ndio.
Unamkumbuka mwalimu wetu enzi hizo?
Ndio.
Alikuwa mwalimu nani?
Mwalimu mkuu alikuwa Mwalimu Kaduma.
Mwalimu Kaduma, shule ya Uhuru hapa hapa.
Naam. Naam.
Justin amezaliwa mwaka gani?
Mwaka 1976.
76.
Naam.
Hapa hapa.
Hapa hapa Makambako.
Darasa la kwanza ulianza mwaka gani?
Mwaka 87.
87.
Naam.
Umemaliza mwaka gani?
Mwaka 93.
93.
Naam.
Maisha ya Justin toka 93 ndo tunayasubiri.
Naam. Nilipomaliza shule mwaka 1993, 94 niliondoka kwenda Dar es Salaam
Sababu
kusurvive tu, kutafuta maisha, kwa sababu miaka hiyo tuliosoma sisi nafasi za kwenda sekondari zilikuwa ni finyu sana.
maisha zilikuwa chache
Zilikuwa zinaweza zikatoka mbili au tatu katika shule, na katika hizo tatu zinazotoka watoto wa kike wanapewa kipaumbele.
kipindi.
Kwa hiyo zilikuwa ni finyu sana kwa kweli, na mwaka nilomaliza mimi walifaulu wanafunzi wawili tu.
Ah, okay.
Nafasi ilikuwa ni mtoto wa kike, watoto wote wa kike waliondoka wamefaulu.
Justin shuleni alikuwaje? Alikuwa yuko vizuri?
Nilikuwa niko vizuri na kiasi chake, siwezi nikasema sana ile, kwa sababu
Nimeuliza hivyo ili nijue kwamba ulikuwa una mategemeo ya kufaulu.
mimi mategemeo ya kufaulu sikuwa nayo kulingana na mfumo uliokuwepo kwamba shule zilikuwa ni chache sana.
Na okay, uliokuwepo.
Halafu isitoshe baada ya kumpoteza mama, yani nilipoteza, nilikuwa darasa la pili tu.
Kwani mama alifariki bado la saba hujamaliza?
Kwa hiyo baada ya kumpoteza mama nilipoteza network kabisa.
Ah. Ukatoka nje ya reli.
Nilitoka nje ya reli kwa kweli.
94 tunaenda zetu Dar es Salaam.
Na
Tuliendaje? Tulikopa nauli kwa nani? Nani alitushauri?
Dar es Salaam nilifanyiwa process na kaka yangu ambaye ameniachia ziwa.
Okay.
Akanitumia barua, kipindi kile ni barua tu, simu hakuna.
Hamna simu.
Bwana mdogo, wiki ijayo fanya uje, nauli nitakutumia sehemu fulani. Basi ni kweli alituma nauli, nikasafiri nikaenda Dar es Salaam kwa mara ya kwanza mwaka 94.
Bro alikuwa yuko Dar es Salaam kitambo.
Alikuwa yuko Dar es Salaam kitambo.
Alikuwa anapiga mishe gani?
Alikuwa yeye ni chief cook mpaka sasa, na huwa anafanya kazi ya kuongoza watalii wakati mwingine.
Ah, okay. Kwenye mahoteli. Aha. 94 una drop Dar es Salaam kwa mara ya kwanza.
Naam, kwa mara ya kwanza ndio.
Niambie da ulivyofika ilikuwaje? Ilikuwa wapi? Mnazi Mmoja enzi hizo?
Stand ilikuwa ni Mnazi Mmoja, nikafika Mnazi Mmoja na kaka yangu kipindi kile alikuwa yuko sehemu moja ndi barabara ya Temeke Kilwa Road Mivinjeni pale nyuma ya BP. Ndo alikuwa yuko pale anaishi. Basi nimefika pale, nimeshuka Mnazi Mmoja kwanza, nilikuwa na mkoba wangu fulani hivi, ile mikoba ya jeshi ambayo tulikuwa tunaitumia hata shule wakati wa kubebea daftari miaka ile.
Naikumbuka.
Sasa bahati mbaya nikajisahau nikaingia nao town.
Ai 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 ai.
Wazee wakanidaka.
Pale pale.
Waliponidaka wazee, basi kuna shemeji yangu mmoja alikuwa ni dereva magari ya Lupelo, basi akamalizana nao wale, basi tulivyoisha ule msala, walivyoisha walinizingua.
Ilikuwa Mnazi Mmoja hiyo. Walikuzingua eh? Nisimulie kidogo ilikuwaje?
Ningekuwa mwenyewe pale ingekuwa shida, kwa sababu nimeshuka tu kwenye basi wakanivuta nyuma ya gari. Oya dogo, vipi, njoo kwanza hapa.
Oya.
Oya vipi, mkoba umepata wapi? Nikamwambia hii mikoba huwa tunapewa marafiki zetu watoto wanajeshi, kwa hiyo wanatupatia, tunabebea daftari maskani nini.
Si kawaida tu.
Kwa hiyo nikachukulia poa tu, nikaja nao, nikawa nimebebea nguo zangu mitatu. Basi katika kunisumbua sumbua pale, basi kuna jamaa wakamshtua shemeji yangu, akamwambia oya ndugu yako huku jamaa shemeji akazunguka, naona akamaliza nao, naona alitoa pesa, basi wakaachana naye.
Kimewaka. Lazima.
Basi shemeji akachukua pale usafiri moja kwa moja akanipeleka Mivinjeni kwa kaka.
Mivinjeni. Kaka anakupokea.
Naam.
Kaka alikuwa na familia, mke, watoto au alikuwa yeye tu?
Kipindi hicho alikuwa yeye tu, ila hakuwa hata na mke, ila nafikiri alikuwa yuko kwenye mahusiano.
Ah, yuko kwenye mahusiano. Niambie tulivyofika, tulianzia wapi, bro alisemaje? Nipitishe kwenye maisha taratibu.
Nilipofika pale, bro aliniambia, bwana mdogo, kwanza hii ndio town.
Hapa ndo mjini hapa.
Hapa ndo town.
Ilikushangaza Dar es Salaam?
Ilinishangaza kwa sababu niliona tofauti kabisa, kwa sababu ile Mnazi Moja nikicheki nakuta majengo tu yamekwenda hewani nini, nikawa nashangaa tofauti na huku nilikotoka.
Ulipofika uliona tofauti kabisa na Makambako. Migorofa tu.
Hali ya hewa kwanza nikakuta vitu tofauti, afu watu wengi, nikashangaa, nikaona ni vitu vigeni sana.
Joto. Wengi.
Kutoka pale nimefika Mivinjeni, bro kaniambia bwana, sasa hii ndio town.
Hivi Mivinjeni wapi?
Mivinjeni ni ile Temeke Kilwa Road ile kwenda Kurasini ile Temeke Kilwa Road, naam.
Temeke. Ah, okay. Nimekusoma.
Basi nimefika pale, bro akawa amenitafutia kazi moja hotelini ambako alikuwa anafanya kazi yeye, ilikuwa ni Magomeni Mapipa.
Ah, okay.
Akakupa shavu na wewe.
Magomeni Mapipa pale kuna hoteli moja ilikuwa inaitwa Pop Inn.
Pop Inn.
Pop Inn. Basi nimefika pale, Blondo alikuwa chifu mkuu pale. Basi nimefika pale kwa mara ya kwanza, nikawa kwanza kabla hajaniunganishia ile kazi moja kwa moja nikawa kama nampa company hivi bro.
Unamsaidia.
Ikafika mahala yule Mwarabu kweli alinielewa yani.
Baada ya kuwa unapiga kazi.
Siku mbili tatu tu inaonekana alivutiwa tu na mimi akanikubali.
Bro, kumbe ile hoteli ilikuwa ya Waarabu eh?
Ilikuwa ya Waarabu ndio, lakini bro alikuwa ndo mpishi mkuu pale.
Pop In. Ndo Chief Cooker. Okay.
Basi Pop Inn Magomeni Mapipa hiyo.
Pop In Magomeni. Okay.
Basi yule Mwarabu alinielewa kwa kweli. Akasema da, chifu mdogo wako mimi nimempenda sana huyu. Nitampa kazi, ngoja tu tuangalie kwanza hapa inakuwaje utaratibu Basi kuna dogo moja alikuwa ni counter pale, mtu wa mahesabu mahesabu, keshia.
Inakuwa
Sasa yule dogo siku hiyo hajafika kazini, siku ya kwanza, siku ya pili, bila maelezo yoyote.
kimya kimya.
Kumbe ndo ikawa mlango fulani Mungu anafungua kwa ajili yangu.
Mungu bana alivyo Mungu.
Basi nikaona siku hiyo Mwarabu yule kafika pale kaniambia, chifu wewe, mdogo wake chifu wewe, nenda kaa counter mara moja basi.